Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu ya maisha yangu halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 45. Sehemu ya 44 tulipoishia, tumeishia tukimuona Aurelia akiwa amewaita Jacobo pamoja na Jackson kwenye chumba kile ambacho walipokuwa wanalala Jacobo pamoja na Jackson, na pia tukamuona Irene akiwa anacheka na kugaragara baada ya kuwa amemuona Aurelia akiwa anasomba maji na kuyapeleka katika mitungi ambayo Bi Siawezi alikuwa ameiweka store. Pia tukamuona Kaundime akiwa anajihoji ndani ya akili yake kwamba je, amewaita waende wakamchangie wamfanyie mahaba au itakuwa ni nini? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 45, uendelee kusikiliza uhondo wa mkasa huu. Mandaro baada ya kumuona dadake amekuwa kama vile ameshangaa shangaa, anajifikiria, ndipo akaja na kuanza kuzungumza. He, dada, mbona nakuona kama vile umeshangaa sana? Kuna tatizo gani? Kaundime akajibu akasema, mdogo wangu, mambo ni mengi, ninashangaa sana Aurelia alivyowaita hao, sijui wana nini, hata sielewi. Labda ndivyo walivyopanga, maana hatuwezi kujua. Mandaro akajibu akasema, kwani dada, wewe unavyoona, yani kwa namna tu jinsi unavyohisi wewe unaona itakuwa ni nini? Kaundime akajibu akasema, mdogo wangu mimi sio wa kuweza kuhisi vitu, wanajua wenyewe wanachokifanya. Mpenzi msikilizaji, kwa upande mwingine wa Aurelia akaanza kuzungumza huku akisema, sikilizeni binamu zangu, mimi hapa nimewaita, kuna jambo moja. Mimi hapa nashangaa sana, yaani shangazi huyu amekuwa akiwatesa. We kweli mtu nakaa muda wote huo haubadilishi nguo, yaani mmekaa tu. Ndio maana leo nimeona tu nichote maji, basi ngojeni niwafuatie nguo ili muweze kubadilisha, alafu mambo mengine yatafuata binamu zangu, sawa eh? Hapo Yakobo akajibu akasema, we binamu wewe, unataka shangazi yako akija, yaani hamtaelewana vizuri, kwa sababu kwanza ufunguo utaupata wapi? Sikiliza binamu, nikwambie, mimi najua anapozitunza Kaundime anapoziweka, mi najua. Tena ngoja niende nikauchukue kabla hata hajakumbuka. Kabla hajaondoka Auleria moja kwa moja alikaa chini na kuanza kutazama, akamtazama Jackson, akamtazama na Jacobo, akaanza kulia mwenyewe. Hatimaye Jackson akazungumza huku akisema, we binamu Aule, mbona unaanza kulia sasa? Asi unalizwa na nini? Kuhusiana na masuala ya chawa wenyewe wamo na tunaumia na tuna ndo hivyo, yani hapo hakuna namna. Sisi sijui maisha yetu, sijui Mungu alitupangiaje, maana yani mpaka nashindwa kuelewa, yani ni mateso juu ya mateso. Da. Baada ya kuzungumza sentensi hiyo, Jackson ndipo alifanya Auleria azidi kulia zaidi, kwa sababu alikuwa akiwatazama namna jinsi ambavyo wanavyojikuna na namna ambavyo nguo zilivyochafuka. Ilikuwa kwa kweli, mpenzi msikilizaji, hata kama wewe ungewaona basi ungewaonea huruma kwa namna jinsi ambavyo walivyokuwa wamekaa. Nguo zimemaliza muda mrefu tangu mzee Mkaraba aondoke kwa mzee Bulichae akiwa amekuja kuwapiga zile picha ambazo mzee Bagilie amemwagiza kwamba wapeleke katika shule zilizopatikana huko. Baada ya kutoka tu kuwapiga picha, basi sio mzee Bulichae wala sio mke wake Bi Siawezi ambaye aliwajali kabisa hawa watoto, waliwaachaniza tu. Sasa Auleria ameanza kuona kitu kama hicho. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, bado naendelea kukumbusha, Auleria huyu ni mlemavu wa akili, ana upungufu wa akili, lakini mpaka ameona. Je, Mandaro, Kaundime, Airini, haya mambo hawayaoni? Mbona wamekaa kimya? Ni jambo la kushangaza, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Hapo ndipo alipokwenda Auleria moja kwa moja akatoka nje. Kipindi hicho Airini, Mandaro pamoja na Kaundime walikuwa wako ndani ya jiko, yani kwenye nyumba ambayo waliitengeneza na kuweka mafiga ili wawe wanapikia. Nyumba ya jiko hiyo ndipo walipokuwa wakiwa wanaendelea kuchambua chambua mboga na wengine wakiwasha moto na wengine wakiwa wanaendelea kuandaa viungo. Hapo ndipo alipotoka Auleria taratibu, moja kwa moja akaingia kwenye nyumba ya shangazi yake. Uzuri alikuwa anapafahamu kabisa ambapo walipokuwa wanatunza funguo, kwa sababu Kaundime alikuwa hajaitoa, hajajua kwamba ni nani ambaye anaweza akaja kuitoapo, Lakini aliichukua Aurelia na kwenda kufungua, na hatimaye akachukua lile begi la Jackson pamoja na Jacobo ambao waliwekeamo nguo wakiwa wanakuja kwa baba yao mdogo. Moja kwa moja akatoka nalo sebleni, akafunga tena chumba vizuri kama namna jinsi kilivyokuwa, lakini ufunguo hakuurudisha kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakifanya cha hatari sana, kwa sababu ni vitu ambavyo walikuwa hawataki kitokee. Lakini licha na upungufu wa akili aliyokuwa nao, lakini kwa hali kama hiyo aliwaza na akaona afanye hivyo alivyowaza. Kwa hiyo alitumia akili ambayo anayo kwenda kutekeleza jambo hilo. Ndipo aliporudi moja kwa moja mpaka chumbani kwa kina Jackson pamoja na Jacobo, hatimaye akawapatia begi, wakafungua. Jacobo akaangalia suruali nyingine na Jackson akaangalia suruali nyingine pamoja na mashati pamoja na nguo za ndani kabisa, wakabadilisha. Hatimaye hizo nguo chafu Aurelia akazichukua. Jackson akaanza kuzungumza huku akisema, Jacobo, unaiona hii? Tangu lini ushawahi kukutana nayo? Yaani watu ambao wana akili sawa wametuachaniza, lakini huyu yeye ameona afanye kitu fulani hivi kwa ajili yetu. Jacobo akajibu akasema, ah, huyu ni malaika tu kaka, wezi jua. Malaika huenda ndo amemuingilia au Roho Mtakatifu ili aje atusaidie sisi, kwa sababu bila hivyo da sijui ingekuwaje. Kwanza mi namshukuru sana Aurelia ujue, kwa sababu da isingekuwa yeye sijui ingekuwaje. Walivyokuwa wakizungumza hivyo na Aurelia alikuwemo, lakini walikuwa wanatumia lugha ya kugeuza maneno. Mfano, kama mtu unataka kuongea, unataka kusema chumba changu, unasema mbuchakanju. Kwa hiyo hapo hakuna mtu ambaye aliyeelewa zaidi ya wao wenyewe. Na kuna wakati walikuwa wakizungumza hata mzee Bulichaye akiwepo pamoja na mke wake Bisiawezi, na wanaweza hata wakawateta, lakini hata wasijue, kwa sababu maji walikuwa manake unageuza mara mbili. Maji ukiyageuza yanakuwa jima, alafu baadaye unageuza inakuwa jami. Sasa hiyo ndio walikuwa wakiitumia sana kuzungumza. Mfano, mtu akitaka kusema kwamba ninataka kwenda, mama yangu ameenda sokoni, atasema mamangayu maendekwa nosoki. Umeona ugeuzaji wa maneno kama hayo, ndivyo walivyokuwa wakizungumza kwa kutumia lugha hiyo, kwa sababu walijaliwa karama ya kuweza kuitamka, na hatimaye Aurelia hakujua ni kitu gani ambacho wanachokiongea. Aurelia baada ya kutoka mle ndani na zile nguo, aliondoka moja kwa moja na kwenda kuchukua karai, hatimaye akaenda kuchukua kufungua tena katika chumba cha shangazi yake na kuchukua sabuni ya unga, akaziloweka zile nguo ambazo zilikuwa zinaonekana kabisa ziko katika hadhi mbovu. Baada ya kuziloweka, akaenda akakata na mche wa sabuni na akachukua sabuni Nyingine ya unga akaiweka kwenye kopo fulani akaenda kuficha. Pia baada ya kukata sabuni ya mche, kipande kimoja kaenda kukificha na kingine akakaa nacho, na sabuni nyingine kiasi fulani hivi ya unga alibaki nayo. Vyenyewe alivificha karibu, lakini kuna ambayo aliitenganisha kaenda kuficha mbali, ambapo alienda akachimba shimo. Hatimaye kila sabuni ambayo ilikuwa kwenye kopo, maanake ile alikuwa ameiweka kwenye kopo ile ya unga, licha na kuiweka kwenye kopo pia na ya kipande nayo uzuri wake iliweza kutosha. Kwa hiyo aliweka moja kwa moja hivyo vitu na hatimaye akarudi. Kaundime baada ya kutoka nje alistaajabu na kuanza kuzungumza huku akisema, hiki ambacho Aurelia anachokifanya hata sisi wenyewe hatujawaza kukifanya. Kwanza nani aliyemwagiza kuchukua funguo? Ngoja nitamwambia mama, wala hapa nisizungumze chochote kile, nikae kimya nisikilizie tu. Kwa upande wa Jumbigwa huku kulikuwa na mambo. Rashidi alikutana na Nanias mpaka akaanza kumhoji. Nanias, umetokaje kule Nyeishogwe mpaka ukafika huku? Bosi alikufukuza ukaacha kuchunga ng'ombe au ni kitu gani ambacho kilijiri? Ni muda mrefu. Alafu kumbe wewe walikutoa, alafu mimi wakaniacha mle. Da. Nanias akajibu akasema, rafiki yangu, za miaka mingi. Ese, yani unajua mimi nilijua kabisa nitafia mle, lakini namshukuru sana bosi. Ni kama vile alianza kukosa wachungaji, ikabidi aje kunichukua mimi, akanidhamini na hatimaye nikatolewa. Vipi wewe, nani aliyekudhamini? Rashidi akazungumza akasema, ni huyu huyu Mzee Mkaraba mwenyewe ndo aliyenidhamini. Lakini tumshukuru Mungu kwa msaada ambao tuliutengeneza na hatimaye tulifungwa, lakini tumetoka. Nanias akajibu akasema, lakini ni kweli, yaani huku ambapo tulikokuwa tumefikia, tulikuwa tumefikia pabaya kweli rafiki yangu. Rashidi akajibu akasema, tulikuwa tumefikia eneo moja baya, lakini sasa hebu Nanias, naomba rafiki yangu kwanza nikuulize jambo. Kuna kitu ambacho mimi kinanikereketa. Nanias akajibu, hebu kwanza niambie rafiki yangu, niambie ni kitu gani hicho? Rashidi akasema, sikiliza, mimi bwana, baada ya kutoka huko tu, wakati tunahamia huku Jumbigwa, aise, ilileta bonge la taabu. Nimekuja mamdogo kaanza kuniambia kwamba ana mdogo wake anaitwa Roda, kwa hiyo natakiwa nimuoe ili yeye kwao katika ukoo wao watakuwa wananiita shemeji, lakini huku kwenye ukoo wa mzee Mkaraba basi nitaendelea kuwa kama mtoto wake.
Hivi unaiona hiyo imekaaje hiyo? Unaiona iko sawa hiyo? Nanias akajibu akasema, ah, rafiki yangu sikiliza, we ukipewa mtonyo fatilia huyo, kama ni demu anaeleweka freshi tu. Rashidi akasema, da, unajua nilimhusisha kabisa kakangu Sadamu, hataki kabisa kuniunga mkono, sijui ana akili gani huyu jamaa. Anasema eti yeye mara huu, unajua tumelelewa sana kwa mzee Mkaraba, ametulea mpaka tumekuwa, kwa hiyo tusimfanyie mabaya. Mimi nikaona isiwe tabu. We kifaa kililetwa, nikwambie rafiki yangu nani asikililetwa. Ah, na wala sikufichi, lile zegembe lile nimetumia mimi zegembe lile. Ah, aisee, afu anaingia mle mle kwenye vigezo vyangu, nikwambie rafiki yangu ni hatari. Nanias akazungumza akasema, we usijali, kuna undugu siku hizi, masuala ya udugu ulishagaisha zamani, itakavyokuwa na iwe. Ukimpata vizuri huyo si ni demu, oa, hakuna shida ya aina yeyote. Tukirudi Kamagole ni kwamba Aurelia alikaa moja kwa moja na kuanza kufua zile nguo. Baada ya kumaliza alizichukua na hatimaye akazianika. Baada ya kuzianika tayari jioni Bisiawezi akarudi. Baada ya kurudi, Kaundime akaanza kuzungumza huku akisema, mama, yaani sehemu ambayo tunapoweka funguo Aurelia ameshapafahamu, na leo sunawaona ni kwa vile tu hawajatoka nje. Sijui wanaogopa. Amechukua begi. Mimi nilikuwa nakoka moto, Airini naye alikuwa anaandaa viungo vya kupikia mboga, Mandaro alikuwa anaosha vyombo. Sasa kilichokuja kunishangaza ni kitu kimoja. Nimeshtukia tu eti nguo zao zimerowekwa. Yaani hata sikuelewa kwa nini ameamua kuchukua hizo funguo. Bisiawezi akajibu huku akisema, he, huyu mtu anataka kunichokoza. Ina maana ameenda kuchukua sabuni yangu, alikuwa ameenda kuninunulia. Kwanza kwa sheria ya nani? Nani kamruhusu kufanya hiki? Lazima atapata shida huyu. Leo ataniambia. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Aurelia akasikia maneno moja kwa moja na kuja. Akaanza kuzungumza huku akisema, ila shangazi, mnachokifanya nyinyi sio kizuri. Yaani watu mnawaacha kabisa wanavaa nguo muda mrefu. Hebu toka hapa. Baadaye tutakapomaliza kula utanieleza. Moja kwa moja Aurelia alienda nyuma ya nyumba, hatimaye akaanza kulia. Baada ya kulia alitoka kule moja kwa moja akaingia katika chumba cha.
Jakobo pamoja na Jackson walipokuwa wanalala na hatimaye akawaamsha.
Binamu, binamu, mwamke. Leo mimi nina msahara, nimewafulia nguo, lakini shangazi anasema eti anataka anipige. Sasa sijui tunafanyaje. Mngekuwa mnaona hata kidogo, mngenitetea.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 45 tumeishia hapa. Tumeishia sehemu ambapo tunamuona maeneo ya Jumbigwa, Nanias akiwa amekutana pamoja na Rashidi na wakaanza kuzungumza mambo yao, kushawishiana hapa na pale. Lakini pia tumeishia ambapo tumemuona Bisiawezi amerudi nyumbani jioni na hatimaye akaambiwa na Kaundime yale yote yaliyotokea mchana, na hatimaye akawa amempangia Aurelia kumpiga. Pia tumemuona Aurelia akiwa anazifua zile nguo baada ya kuwa ameziloweka na kuzianika, na hatimaye jioni ilivyofika na kusikia maneno hayo akiyazungumza Kaundime pamoja na mama yake, na akiwa amempangia kabisa shangazi yake kwamba atampiga. Tumeona Aurelia ameingia ndani ya chumba cha kina Jackson pamoja na Jakobo ambapo wanalala, akaenda kuwalalamikia au kutoa hisia zake kwamba ule wema aliyoutenda mwisho wa siku unaenda kumgharimu, maanake amepangiwa atapigwa. Je, ni kipi ambacho kitakachofuata sehemu ya 20, sehemu ya 46? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi wakati mwingine tutakapokutana katika sehemu ya 46 ya simulizi hii, ninakuaga nikisema kwa heri. Usisahau kusubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ili uweze kufuatilia mkasa huu na mikasa mingine inayoendelea katika chaneli hii. Nikutakie wakati mwema.